Nizime kwa muda. My friend Clara, let's go. Je, nikushike mkono? Haya. Umeisahau? Ah. Leo kweli waini. Haya. Unafunga unafungua. Haya. Ni hiyo hiyo tu imekubali, lakini sasa umekwenda vice versa.
Huko.
Eh. Oho. Leo kazi ipo na geti ya kwako wewe sasa.
Au itakuwa huko.
Basi jaribu tena hivyo.
Okay.
Leo tunakesha hapa.
Ah ah. Yeah.
Ah, okay.
Mm. Jamani, shida nini?
Haya, jaribu tena mara ya mwisho.
Mm?
Jaribu tena mara ya mwisho.
Ya mwisho.
Eh.
Okay. Jaribu ya mwisho.
Funguo ni hiyo hiyo. Ehe.
Huko eh?
Mhm.
Okay.
Ah. Ah.
Simu yako. Diana, kwa nini hutaki kupokea hiyo simu?
Ni ile boya nilikwambia jana.
Boya? Boya wakati umeshindwa kumweleza ukweli. Mtu kama umpendi, kwa nini unashindwa kumweka wazi? Eh?
Nishamwambia haelewi.
Hivi kama mtu umpendi kweli, inawezekana vipi yani mkaongozana mnaenda kwenye mabaa tofauti tofauti mnakunywa?
Yule rafiki yangu ndo anipigia simu, hata sikujua kama alikuwa naye.
Rafiki yako, si ndio? Diana, najua unajua fika jinsi gani ninavyokupenda. Najua unalielewa hilo. Lakini nakuomba chonde chonde, upendo wangu kwako usije ukawa ndio fimbo ya kunichapa. Unaelewa? Nachokuomba naomba umwambie ukweli huo bwana. Mimi sitaki huo ujinga. Sitaki kabisa. Sawa?
Wasiwasi wako tu.
Wakati mwingine wasiwasi ndo akili. Aha. Una ratiba gani leo?
Mimi nitatoka baadaye, kuna sehemu nataka niende.
Sasa mimi ngoja niende kwenye mchakato kidogo. Buku nauli.
Okay,
Ah bwana, shika basi. Katoto tu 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 tu. Nimeogewa.
Bwana.
Naomba niongeze kidogo. Bye.
Diana, kama humhitaji rafiki yangu, bora utuambie tu ukweli, kwa sababu hamna mtu anayekulazimisha.
We Clara, hujui tu, sio kwamba sitaki.
Sasa ni nini? Ni nini? Na kama unataka, kwa nini jana ulitoroka?
Mimi nilivyoona mmechelewa nikaona niondoke.
Unajua haupo serious wewe. Unaondokaje? Eh? Yaani unaondoka tu kihivyo. Wakati makubaliano yetu yalikuwa ukishamaliza kunywa, rafiki yangu akuchukue kupeleke mpaka nyumbani.
Pia leo naomba nikwambie ukweli. Tangu umeniunganisha mimi na yule rafiki yako, hatujawahi kupata muda hata wa nusu saa wa kukaa mimi na yeye na kuongea. Na mbaya zaidi, hata lile jibu la ombi langu ambalo nilimhitaji yeye sijawahi kupata mpaka leo.
Unaona? Unaona unavyonitia mimi kwenye lawama rafiki yangu? Hivi una shida gani? Tatizo nini hasa? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Huyu unayemwona hapa namjua siku nyingi mno. Sawa? Yaani hana kona kona, ni mtu amenyooka hivi. Akiongea jambo lake ameongea. Huyu anataka kukuoa. Yaani anataka kukuoa, hana nia nyingine tofauti na hiyo unayowaza kwenye kichwa chako. Watu wanatafuta ndoa rafiki yangu mpaka kwa waganga. Wewe imekujia kabisa mdomoni hivi. Unaidharau. I say.
Sikia nikwambie rafiki yangu, tutaongea afu utamwambia. Sawa?
Na tuongee kweli. Tuongee kweli, unipe jibu nimpe kaka wa watu. Mimi nimeshachoka kabisa.
Sawa. Samahani, naomba niongee na simu kidogo.
Mgoto. Hivi kwani mimi nina tofauti gani na Diana?
Kwa nini umeniuliza hivyo?
Maana naona yani unapata tabu na mtu ambaye hakuwazi, Hana muda na wewe, yaani unateseka, unahangaika, wakati kuna watu hapa wengine hizo nafasi tunazitaka leo kesho.
Una maana gani kusema hivyo?
Nachomaanisha ni kwamba hata kama ukiniona mimi najirahisisha kiasi gani, lakini acha tu nikwambie ukweli. Kiukweli, hii nafasi ambayo anayo rafiki yangu Diana, naitamani siku nyingi sana. Yaani naitamani kabisa kutoka kwenye moyo wangu. Ila tu ni vile kwa sababu hukuniona mimi ukamuona yeye.
Clara, wewe ni mzuri kuliko hata yule rafiki yako, na isingekuwa rahisi mimi nikwambie kitu kama hicho, kwa sababu kwanza wewe ni rafiki yangu sana, hata ningekueleza kitu kama hicho.